Bana, kwa kuelekea viwanjani bana, bana tetesi bana kwa upande wa Ken Gold. Sikia kuna makocha huko zaidi ya 10 wametuma CV na CV mojawapo ni ya kocha Juma Mgunda.
Yeah.
Mgunda bwana CV yake na yeye imefika Ken Gold pale. Nimeambiwa kina Zuberi Katwila, coach Katwila. Katwila tangu alivyoachana na Mtibwa,
Na Mtibwa, yeah.
Yeah.
naye kibarua hana. Kwa hiyo Katwila naye pia CV imefika. Baba Isaya, Fred Felix Minziro.
Fred Felix.
Ah, kiboko yao.
Bwana naye mzigo wake umefika Ken Gold pale. Sawa bwana. Kwa hiyo tetesi hawa ni miongoni mwa ma top coaches wazawa
Mm.
Yeah.
Wazazi.
ambao CV zao zimefika. Nikawa piga piga story. Unajua mimi kwenye records kama kuna mtu anaweza katukumbusha.
Mm.
Unajua kocha Mgunda kwenye club level ni Simba na Coastal Union tu.
Yeah.
Sidhani kama kuna timu nyingine ambayo amefundisha kwenye club level na Simba Queens.
Na Simba Queens, yeah.
Yani kwenye club level timu ya taifa
Timu ya taifa una exclude sababu ya haipo kwenye club level.
unaitoa. Ni timu ya taifa, Coastal, Simba na Simba Queens.
Simba na Simba Queens.
Huyo ndio. Kwa hiyo nilivyosikia bwana Juma Mgunda CV yake imefika, nikatabasam.
Mzee wa boli.
Unajua yeah.
Kasema tukaone nje ya utamaduni kidogo.
Unajua Ibra, wakati Jose Mourinho yupo chini ya Bobby Robson.
Yes.
Yes, Bobby Robson alimpa majukumu Jose Mourinho na kumwambia kwamba aondoke, aache kuwa msaidizi wake, aende akaifundishe klabu ya Newcastle United. Lakini Mourinho akagoma, akasema kwamba yeye haoni kama litakuwa jambo jema kuondoka chini ya Bobby Robson. Sasa kwa nini nasema hivi?
Hiyo wakiwa Barcelona hiyo.
Yes, akiwa Barcelona. Kwa nini nasema hivi? Juma Mgunda amefanya kazi muda mrefu sana na Joseph Lazaro kwenye kikosi cha Coastal Union. Sasa hivi Joseph Lazaro ndio kocha mkuu wa Coastal Union. Yawezekana priorities za Juma zingekuwa kurejea Coastal kwa sababu ya ties ambazo hawa wawili wanazo kwa muda mrefu. Ni mtu ambaye anaujua utamaduni wa Coast, ni mtu ambaye amedumu kwenye timu kwa muda mrefu katika nafasi mbalimbali. Kwa hiyo kwake yawezekana ungekaa ukamuuliza Juma anataka kwenda wapi, angekwambia anataka kurejea Coastal Union. Lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri ni kwamba nafasi ya kocha mkuu iko chini ya mtu ambaye amefanya naye kazi kwa muda mrefu sana ambaye ni Joseph Lazaro. Kwa hiyo yeah.
Hivi Costa hao swali, kocha huyu ni Mrwanda Mrundi?
Huyu anayefundisha sasa hivi.
Costa.
Ya Coastal Union.
Kuna kocha mpya wakashakuja.
Yeah.
Eh.
Lakini anafanya kazi na Joseph Lazaro.
Na Jeff Lazaro, yes.
Yes. Sasa yaani kwa sasa hivi kurejea pale Coastal Union
Mwalimu kafanikiwa kuimplement. Yani mimi niko
lakini Elbo.
Yes.
matokeo anakuja kujajiwa kutokana na wala anaokutana nao, ubavu wa kiuwekezaji, aina ya wachezaji walionao. Lakini cha kwanza cha mwalimu huwa ni kuimplement falsafa yake, ikaanza kuweki miongoni mwa wachezaji.
Sasa Elbo, yeah.
Unapoiona timu yake unamuona mwalimu na falsafa yake, end product itakuja kuletwa na quality. Ila cha
Ndio hapo sasa.
Yeah.
kwanza ni mwalimu kuimplement namna yake ya kucheza ikawezekana.
Cheza.
Kama ana uwezo wa kutwist ili apate matokeo ile falsafa, atatwist, lakini huwa wanafukuzwa.
Sasa yeah.
Hata kwenye timu kubwa unaweza ukatwist na ukapata matokeo ukafukuzwa.
Wanko.
Nenda Bayern ukatwist upate matokeo kama utofukuzwa.
Ukaliwa kichwa.
Nenda Barcelona, nenda Madrid, nenda wapi? Roma walifukuza Mourinho, hawachezi mpira mzuri na wenyewe waliingia kwenye mfumo.
Yes, bana, hiyo ilikuwa ni stories za hapa na pale, tetesi za Ken Gold, jinsi ambavyo makocha wametuma CV, jina la Mgunda likiwa ni moja kati ya jina ambalo tunaambiwa limekuwepo. Bwana, tunapata break fupi, tutarejea hapa kwa ajili ya kuja kuendelea kuzungumza zaidi. Kumbuka upande wa Young Africans watakuwa na jambo lao weekend hii na upande wa Simba, na tunapozungumza muda huu Simba wapo Karume pale, mambo ya hamasa yanaendelea, wanaendelea kuchagiza chagiza pale, hamasa za kutosha kuelekea kwenye mchezo wao wa siku ya Jumaa.